Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza kitu ambacho kitatusaidia kwenye safari ya maisha. Leo tunaenda kuangalia njaa 16 hizi ukiwa nazo utampendeza Mungu na kuwa nyota duniani haraka. Njaa hizi 16 ukiwa nazo utampendeza Mungu na kuwa nyota hapa duniani haraka sana. Maandiko yanasemaje? Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 10, maandiko yanasema kwamba heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa hiyo maandiko hayo yanatuonesha kwamba Mungu anahitaji tuwe na kiu ya nini, njaa ya nini, lakini pia tufanye mambo gani. Sasa tuende kwenye mambo ya msingi ya kuangalia mambo 16 ya kuzingatia. Ukiwa na njaa nayo, Mungu utampendeza na ataweza kukufanyia mambo makubwa. Cha kwanza ni neno lake. Ukikaa kwenye neno lake, kwenye mafundisho yake, utaijua kweli nayo kweli itakuweka huru. Lakini pia ukiwa na neno lake, ina maana utakuwa na taa, kama Yohana 1:1-6 inavyosema kwamba ndani ya neno ndimo ulimo kuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru yang'ara gizani, nayo giza halikuiweza. Lakini kitu cha pili ni utakatifu. Mungu mwenyewe anakuambia ni mtakatifu, Yesu mwenyewe ni mtakatifu. Ametuagizia Roho Mtakatifu ambaye ni mtakatifu sana. Kwa hiyo tukiwa watakatifu, tukaziacha njia zisizofaa, tukafata sheria ya Bwana, basi tutaweza kufanya mambo makubwa duniani, kuwa nyota duniani, lakini pia kumpendeza Mungu. Kitu cha tatu, lazima Roho Mtakatifu uwe naye. Sasa Roho Mtakatifu unapobatizwa, unapookoka, unapata Roho Mtakatifu. Sasa wengi tuna Roho Mtakatifu tumembeba, lakini hatubebi. Wengi tuna Roho Mtakatifu hatusaidii. Wengi tuna Roho Mtakatifu lakini tunamhuzunisha. Wengi tuna Roho Mtakatifu lakini hatumjui kama tuna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tunamtreat kama nguvu au kitu fulani, lakini Roho Mtakatifu ni mtu kama wewe, anahitaji mazungumzo na wewe, anahitaji afurahishwe, anahitaji azungumze na wewe. Kwa hiyo ukijifunza leo kutambua na kumthamini na kumwamini na kumfanya Roho Mtakatifu akusaidie, basi utaweza kufika mbali na kuwa nyota. Lakini kitu cha nne ni Yesu Kristo. Ukiwa na njaa ya Yesu Kristo, una njaa ya uzima wa milele. Ukiwa na njaa ya Yesu Kristo, una nuru na mwangaza kwenye maisha yako. Watu wengi hapa duniani hatujui jina pekee tulilopewa la kuokolewa nalo ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndo mwana pekee wa Mungu. Yesu Kristo ndo njia pekee ya kutufanya twende mbinguni. Yesu Kristo ndo njia pekee ya kutupa uzima wa milele. Yesu Kristo ndo njia pekee ya kutupa msaada wakati wa taabu. Ndio maana maandiko yanasema, njooni nyote mliolemewa na kusumbuka na mizigo, na mimi nitawapumzisha, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, na nyie mtapata raha. Leo nataka chukua maamuzi, anza kubadilika, anza kumpenda Yesu, kumwamini. Wengi tunahisi kama tunampenda Yesu, lakini hatuli matunda yake ya kumjua, hatupati matunda yake ya kumwamini, hatupati matunda yake ya kumtegemea. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ni mguu nje, mguu ndani. Ni kwa sababu hatuna maarifa na elimu juu yake. Ni nini amefanya, utukufu wake uko vipi na ushindi wake uko vipi, lakini pia na nguvu ambayo ametupa sisi watoto wake baada ya kuitwa watoto wa Mungu. Lakini kitu cha tano ni Mungu Baba. Lazima uwe na njaa na Mungu Baba kwa sababu ya upendo wake. Mungu akaupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanawe wa pekee Bwana wetu Yesu ili atukomboe na dhambi zetu. Lakini sita, ukiwa na njaa ya ulinzi wa malaika, mwambie Roho Mtakatifu aagize malaika watangulie mbele yako ili waweze kukusaidia. Ukisoma kitabu cha Kutoka 23:23, maandiko yanasema kwamba nitaagiza malaika wangu watangulie mbele yako, watakao kufikisha mbele ya Mwamori, Mhiti, Mkanaani na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Kwa hiyo tukiwa na njaa ya ulinzi wa malaika, basi Roho Mtakatifu atawaagiza. Saba ni uponyaji. Lazima uwe na njaa ya uponyaji. Usikubali kuteseka na wakati Mungu Yesu Kristo Bwana wetu alishalipa gharama, alikubali kufa ili sisi tuokolewe, alikubali kupigwa ili sisi tupone, alikubali kuwa maskini ili sisi tuwe matajiri, alikubali kila kitu. Kwa hiyo tunapoona umaskini unatuandama, tunapoona hali ya maisha inazidi kuwa mbaya, tunapoona magonjwa yanazidi kuwa makubwa kwenye maisha yetu, lazima tujue tuna mponyaji ambaye ni Bwana Yesu. Tunachohitaji ni kutembea na imani, kumjua zaidi na kumpenda zaidi, lakini pia na kuwa na uhakika na kutamka kila ambacho tunahitaji kitokee kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Lakini 8 ni karama. Karama 9 za Roho Mtakatifu, lazima uwe na njaa nazo. Roho Mtakatifu anatoa karama, karama mbalimbali, karama ya hekima, maarifa, ya imani. Anatoa karama ya uponyaji, ishara na miujiza na maajabu, karama ya kupambanua roho, karama ya kupambanua lugha, karama ya kutafsiri lugha, karama ya uponyaji, karama ya ishara na miujiza na maajabu. Kwa unapomwomba Roho Mtakatifu akupe karama, ina maana ni hatua nzuri ili utembee na ushindi. Lakini cha 9, matunda matano ya Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu akupe matunda ya Roho Mtakatifu: shauri, imara, hekima, uchaji wa Mungu, yote akupe ili uweze kutembea na ushindi, uweze kutembea na uvumilivu, uweze kutembea na neema, ili Mungu azidi kusaidia. Lakini kitu cha 10, lazima uwe na njaa ya maombi, sala, mfungo na mkesha. Jitahidi omba, jitahidi kesha, jitahidi funga, jitahidi fanya sala. Kwa nini? Maandiko yanasema ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 9 mpaka 13, anakuambia mkisali salini hivi. Lakini pia maandiko yanasema Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, tafuta nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 65:24, anakuambia kabla ya kuomba nitakuwa nimeshasikia, nitakuwa nimesha kujibu, na kabla ya kusema nitakuwa nimeshasikia. Kwa hiyo Mungu ni Mungu ambaye anahitaji tuombe. Ndio maana maandiko anasema tuombe bila kukoma. Lakini pia Yesu akawaambia wanafunzi wake waliposhindwa kumtoa pepo mkorofi, akawaambia haya hayawezekani bali kwa kuomba na kufunga. Kwa tunapoomba na kufunga tunatangaza rasmi hatutaki kuzidi kuishi maisha ya giza na kushindwa hapa duniani. Lakini 11 ni utajiri wa kimungu. Lazima uwe na njaa na utajiri wa kimungu. Kwa nini nasema hivyo? Ukisoma kitabu cha Isaya 45 mstari ule wa 3, anakuambia nitakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha. Lakini pia maandiko yanasema kwenye Mithali kwamba utajiri wa Mungu, baraka za Mungu utajirisha, wala hazichangamani na huzuni. Lakini tunaona kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12, Yesu mwenyewe analetewa uvumba, manemane, tunu na dhahabu na watu wa mataifa. Lakini tunaona pia kwenye Isaya 60 Mungu anakuambia tutaletewa utajiri wa mataifa na watakuja na wafalme wao kutusujudia na kutuinamia na kuwa tayari kututajirisha kirahisi. Sasa unasubiri nini? Kwa sababu gani? Ukisoma Hagai sura ile ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 9, Yesu mwenyewe anasema kwamba utajiri ni wake, dhahabu ni yake na mali ni zake. Kwa unapoanza kuwa maskini duniani, ina maana moja kwa moja hautendi haki yake Mungu. Unachohitaji ni kuwa jasiri, kujituma na kutoogopa. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 1 mpaka 14, Mungu mwenyewe ameshasema utakopesha mataifa, utakuwa juu hutokuwa chini, utakuwa kichwa hutokuwa mkia. Lakini Mungu ameshasema pia utakuwa baraka kila mahali, atalikuza jina lako kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 2 na wa 3. Lakini ule Mwanzo 1:26 mpaka 28 anakuambia utamiliki, utatawala, utafanikiwa, utaendesha, utatiisha mataifa na dunia nzima. Lakini yote kwa yote kwa sababu una mfano na sura ya Mungu. Lakini kitu cha 12 ni ujuzi wa kimungu. Tafuta maarifa ya kimungu, rafiki yangu. Unapotafuta maarifa juu ya Roho Mtakatifu, juu ya Mungu Baba, juu ya Mungu Mwana, juu ya Mungu Roho, juu ya malaika, juu ya vitu mbalimbali na falme zote, zote mbalimbali za dunia na za mbinguni, ukajua maarifa, ina maana hutoogopa na utashinda kirahisi. Lakini 13, tafuta kuwa na maono, kuwa na njaa ya ndoto na maono. Hukumbuki ndoto zako, mwombe Roho Mtakatifu akukumbushe. Umekuwa ni mtu huna maono, mwambie Mungu akupe maono uweze kutimiza maono ya kimungu kwenye maisha yako. Kwa nini? Maana maandiko yanasema pasipo na maono watu wangu hushindwa kujizuia, pasipo na maono Watu wangu huangamia. Kwa hiyo usije ukakubali kuangamia kwa kukosa maono. Anza kumwambia Yesu, nahitaji kuwa na maono yako ili nikafanikiwe na nikalitukuze jina lako. Lakini kitu cha 14 cha kuwa na njaa nacho ni uwe msaada na baraka kwa yatima na wajane. Kwa nini? Yakobo 1:27 inasema dini safi isiyo na taka ni kwenda kuangalia yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawa. Kwa unapoona haujitoi kwa ajili ya yatima na wajane utakosa baraka. Kwa nini utakosa baraka? Maana Mungu anasema heri mtu yule anayeenda kuwasaidia, kwa sababu yatima yeye ndo baba wa yatima na mume wa wajane, lakini pia anayewasaidia yatima na wajane anagusa mboni ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unapojitoa kwa wahitaji, Mungu atakuzidisha, maana maandiko yanasema kwamba mkono unaotoa ndo unaopokea. Lakini 15 ni kujitoa na kusapoti kazi ya Mungu kupitia sadaka, kupitia dhabihu, kupitia matoleo. Kama hivi tunavyofanya Injili, una uwezo wa kusapoti ili Mungu azidi kukuinua na kukufanya nyota duniani. Lakini 16 na mwisho ni kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kila mahali. Lazima uwe na njaa ya kumtukuza Mungu. Zaburi ya 100 inasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni lihimidi jina lake, kwa kuwa yeye ndo mwema, fadhili zake ni za milele na uaminifu wake ni wa vizazi na vizazi. Tukumbuke na tujue Mungu ni Mungu mkuu anayestahili sifa na anayependa sifa. Lazima tujue jeshi la mbinguni lote usiku na mchana wanamsifu. Lakini tunaona wazee 24 na wenye uhai wanne kwenye kiti chake cha enzi wakisema, Hosana, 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 mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, wewe uliyekuwepo, uliyeko na ujaye, tunakutukuza. Kwa hiyo tunapojifunza kumtukuza, kuiga kile alichotuonesha kwenye picha halisi kwenye ufalme wa mbinguni, na kupa uhakika maisha yetu yataanza kubadilika, Mungu ataanza kuonekana, Mungu ataanza kutupenda na tutastawi na kuwa nyota duniani. Mungu akupe neema, Mungu akupe neema isiyo ya kawaida ya kumjua, umpende, umtumikie, na mwisho wa mwisho uje kufika kwake na ufanikiwe kirahisi na kuwa nyota hapa duniani. I love you. God bless you. Usisahau kulike, kushare, kucomment. Usisahau pia kusupport Injili kwa jina la Yesu. Lakini pia yote kwa yote na kuomba kwa jina la Yesu Kristo, usisahau kuchukua vitabu vyetu ambavyo vimesaidia mamilioni na mamilioni ya watu. Lakini usisahau kutuma maombi yako 12 ili Mungu akakujibu na kukutendea. Lakini yote kwa yote usiache sala ya Baba yetu uliye mbinguni saa 12 asubuhi, saa 9 za mchana na saa 12 za jioni kila siku, ili tutembee katika neema na ushindi wa Bwana Yesu. We love you. God bless you in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.